Mpanzu mkataba wake wa sasa unaenda unaisha Septemba, hauishi hata Juni, unaisha Septemba 18. Sasa kusema kwamba anagoma kucheza kwa sababu ya malipo ya mkataba mpya ni maajabu kabisa ya mpira. Na kuna yule nilikuwa namheshimu sana, nani yule anaitwa yule, sio mchambuzi yule, Mnolela, anaitwa Mnolela eh? Kwa mtu anaitwa Mnolela, sio Mnolela, ndio nimemsikia Mnolela ana hoja nzuri sana yule bwana, lakini sasa akawa anazungumza kwa uhakika, mimi nikashangaa sana. Kwanza katika wachezaji wenye discipline, Elie Mpanzu ni discipline player, very disciplined, na imemuuma sana kwanza kukosa hii mechi ya Azam, alikuwa anaitamani sana. Tunakumbuka mechi iliyopita aligonga mwamba mara ngapi, anapiga, yaani alikuwa anaitamani sana, hata dakika 20 angeingia, lakini ilishindikana. Hayo ni maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Elie Mpanzu anaumwa, amerecover vizuri na tegemeana na mazoezi atakayofanya Arusha. Umeona amesafiri kwenda Arusha, atakayofanya Arusha, sina hakika sana na mechi ya tarehe 9 kama anaweza akacheza, lakini pengine mechi zinazofuata kama mwalimu, kwa sababu ya train sasa ni zaidi ya wiki haja train, atacheza. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya nani, na in fact nilipata hasira nikamwambia sio, hebu nikamwandikia, hebu wachukulie hatua watu wa TV na wathibitishe kwamba hayo wanayosema ni kweli kuhusu Elie Mpanzu. Na sio kama ameshaandikia hiyo TV, hiyo ni TV gani ambayo ilikuwa imezungumza ya maneno, wathibitishe hicho wanachosema kama ni kweli. Wakishindwa kuthibitisha sasa tuone tunafanya nini. Ni uongo tu, uongo tu. Wacha nakuja kwa Loemba. Kwanza Loemba hajaletwa na Jayrutty. Nani kasema Loemba kaletwa na Jayrutty? Loemba amekuwa scouted na kamati ya usajili ya Simba kwa kushirikiana na kocha. Ila mkataba wa Jayrutty unasema atalipia mchezaji. Kwa hiyo ungemlipia Aura, angekuwa Aura ni mchezaji wa Jayrutty. Na Loemba ndio alikuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kwa hiyo tukamwambia Jayrutty, wewe si mkataba unasema ulipie mchezaji mmoja. Sisi ndio tulisema mlipie Loemba, sio mchezaji wa Jayrutty. Kwani Mohamed anapowalipia wachezaji ni wachezaji wa Mohamed? Si usajili wote analipaga hela za Mohamed. Kwa hiyo wachezaji wote ni wachezaji wa Mohamed. Ule mkataba na ile ni signing fees amelipa na transfer fees ya yule mchezaji, kwa sababu mkataba akasema mimi kwa mwaka nitagharamia mchezaji mmoja, ambayo wapenzi na klabu itaamua. Sasa tangu lini amekuwa mchezaji wa Jayrutty? Jayrutty amelipa mshahara? Utoshaji wa hali ya juu kabisa. Na mwakani pia kwa mkataba wake amesema kila mwaka atalipa mchezaji huyu mmoja. Kwa hiyo season hii Julai tena, kwa hiyo mjiandae na mchezaji mwingine wa Jayrutty tena. Ni upotoshaji tu. Yaani kuna vitu vinachochewa chochewa tu kutafuta nani. Huyo Ino Loemba kaumia mechi ya Singida akatoka. Tangu hapo hajacheza, anauguza majeraha. Na amekuwa anafanya mazoezi ya nje, juzi tu ndo ka training session moja. Mwalimu akasema ngoja amweke kwenye substitute. Tangu mechi ya Singida ile ameumia. Sasa mechi imeenda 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 imeenda, mwalimu ameona mechi bado iko vizuri, amefanya sub moja. Mechi inaenda kama vile wakati wote tutafunga goli. Sasa amriski mchezaji ambaye muda mrefu ametoka kwenye maumivu, afu kwenye game yenye high Intensity. Alafu fikiria ule uwanja ni pia ni artificial. Kwa hiyo mriski kuingia mchezaji ambaye amekuwa muda mrefu eti kuwa awafurahishe watu kwamba jamani, hivi ni vitu ambavyo havina afya. Kwa hiyo wanachama wa Simba achaneni na hizo. Jeruti amelipa yule mchezaji kama ambavyo watalipa mwakani mkataba wake kuiongea na mwakani mpaka miaka 5, hata kila mwaka atakuwa anafanya nini mchezaji analeta. Kwa hiyo wote watageuka, hapana, huyu mchezaji wa Simba, mkataba kila kitu kiko cha Simba. Ulisema Damaro, ulisema yake nini?
Kwamba Shauri Diamond anapoelekea katika CAF na Simba wakishinda kwenye picha ya mpira wa Tanzania, klabu ya Yanga, Simba na Tanzania, picha itakuwaje?
Sasa
Nini ambacho kinaenda kutokea?
unajua katika vitu ambavyo tunataka haki, kama foreigners ni 12 up to 12, basi vilabu vyote viwe na access up to 12. Sio klabu moja inatumia ujanja, sio ujanja na hila kuongeza foreigners. Hicho ndio haki tunayotaka, na kama window hiyo inawezekana, basi hiyo window hiyo wazi kwa timu zote kupata hivyo, sio window haijulikani imekujaje, alafu timu nyingine inafaidika zaidi ya nyenzake. Yaani tatizo la watu hawaoni kama kuna klabu moja imepata advantage ambayo vilabu vingine hawana. Haiwaoni watu, kwa sababu kiuhalisia yule ni foreigner amekuja hapa kwa ITC fine, lakini sasa alivyoingia hizo haiwezekani. Na TFF ameshindwa sisi kanuni zake zinasema awe mzawa sawa, awe na passport sawa, awe na ID, lakini awe mzawa. Damaro sio mzawa, Damaro sio mzawa. Kwa hiyo watakachoamua, kwa sababu tunaenda tunaomba review, wayajibu yale ya kwetu ambayo tumeyaomba. Wakiyajibu tutapokea, kama hatujaridhika tutaenda mbele ya safari. Hao wenye mpira wao wenye mahakama ambao wako huru nao wataangalia, watatuambia. Na nahisi hii pia itaform kesi. Unajua kesi zikiamuliwa zina form basis ya future dealings za hawa wachezaji. Yaani CAS ikija kuamua hii kesi itakuja kuwa ya mfano. Nchi ambayo haina dual nationality lakini inakuwa na mchezaji ambaye huyo mchezaji ni raia lakini hawezi kucheza timu ya taifa, lakini ni raia. Kwa hiyo kuna kesi moja iko hapa ambayo ni very unique kwenye kesi ya Damaro ambayo tunaitafuta mwisho wake. FIFA nao nafikiri watakuwa wamefungua kitu ambacho kitawasaidia huko mbele ya safari.